Tisa baadaye. Hilo lilisababisha uchaguzi wa kihistoria uliomwingiza madarakani kiongozi wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. FW De Klerk alichangia mabadiliko yaliyoleta demokrasia nchini humo, na kwa juhudi zake za kukomesha ubaguzi wa rangi, yeye na Nelson Mandela walishinda kwa pamoja tuzo ya amani ya Nobel. Kabla kifo chake, De Klerk aliomba radhi kwa ubaguzi wa rangi na madhara yake kwa Waafrika weusi nchini Afrika Kusini.
In this last message, repeat, I, without qualification, apologize for the pain and the hurt and the indignity and the damage that apartheid has done to black, brown and Indians in South Africa.